Mawimbi yaliyokuwa makubwa mno, Allah akayafananisha kwa ukubwa wake kaljibali, mawimbi makubwa sana kama milima. Sasa hii waul hali kama kwamba inaeleza haya yanayofata sasa, wakati jahazi ikiwa inatembea ya Nuhu, kulikuwa na mazungumzo baina ya Nuhu na Mola wake. Hayo mazungumzo yako hapa. Wanada Nuhu nibnahu, Nuhu akaanza kumlingania mwanawe. Wanada Nuhu nibnahu, Nuhu akamlingania mwanawe, akamwita mwanawe. Wakana fi maazilin, mtoto alikuwa amejiweka kando kuwamo katika imani na msafara wa baba yake. Wakana fi maazilin, ndiyo sababu Nuhu iliyomfanya amwite mwanawe, liannahu kana fi maazilin. Nuhu ananyanyua midomo anasema, ya bunayya arkab maana, ewe kitoto changu panda katika jahazi pamoja na sisi. Ya bunayya, ewe kitoto changu. Hii ni lugha ya mahaba na mawadda, lugha ya hurma mtu kwa mtoto wake, kama inavyokuja lugha ya upendo kwa baba yake anaposema ya abati. Ya bunayya, ewe kitoto changu, rkab maana, ingia katika jahazi pamoja na sisi. Wala takum ma'al kafirin, usije ukawa pamoja na makafiri, utakuja kuangamia. Qala, kijana anamjibu mzazi wake, saawi ila jabalin, mzee usiwe na wasiwasi, endelea na msafara wako. Kama unaogopea mimi kuzama maji, saawi ila jabalin, mimi nitapanda juu ya mlima mrefu. Ya asimuni minal mai, uo mlima utanihifadhi nikiwa juu maji hayatanifika. Haya ni majibu ya mtoto wa Nuhu, anamjibu baba yake. Baba anaishi kwa wahai, mtoto anaongozwa na nafsi na sheitani. Baba anamwambia mwanawe, irkab maana, mtoto anasema saawi ila jabalin yaasimuni minal mai. Qal Nabii Allahi Nuhu alayhi salam akarudi kumwambia mwanawe, la asima alyawma min amri llahi, leo hakuna hifadhi, hakuna mahala patakapokuwa salama kutokana na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa man rahima, watakaobaki salama ni wale watakaokuwa katika rehma za Allah. Na bila shaka kwa maneno haya, maadamu mwanawe anamwambia arkabu maana, watakaokuwa katika rehma, maana yake waliomo ndani ya jahazi la Nuhu. Kinyume na waliomo ndani ya jahazi la Nuhu, Nuhu anamwambia hakuna salama, hakuna hifadhi mwanangu, ingia katika jahazi hili. Anazungumza hivi baba kumwambia. Qala Sawiyu, Shekhe Muhammad Sawi rahmatullahi alaihi anasema alipokuwa anatafsiri aya hii, ruwiya, pamepokelewa Ruwiya anna Allaha arsala almatara, alipotaka Mwenyezi Mungu kuwaangamiza watu wa Nuh ambao wamemkataa mtume wao, kwanza aliipeleka mvua 40 yauman wa laila, siku 40 mchana na usiku, hakuna kipindi ambapo mvua ilinyamaza kwa muda wa siku 40. Wa kharaja almau minal ardi, yakawa yanatoka maji katika ardhi, yanabiu, yakawa yanatoka katika chemchem, yanatoka yanabiu chemchem, kama qala taala, kama alivyosema subhana katika Suratul Qamari, fafatahna abwaba samai, hapo sasa tukafungua milango ya mbingu imimine maji yaliyoko huko juu. Fafatahna abwaba samai bima'in munhamir, tukafungua milango ya mbingu kwa maji yenye kumiminika. Wafajjarna al-ardha uyuna, tukaipasua ardhi kuwa na chemchem nyingi, maji yakawa yanatoka katika ardhi. Faltaqa almau ala amrin qad qudir, yakakutana maji ya mbinguni yakakutana na maji ya ardhini katika jambo ambalo sio lilitokea kwa bahati mbaya, bali ni jambo lililokadariwa katika kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faltaqa almau ala amrin qad qudir. Subhanahu wa Ta'ala akiendelea akasema, wahamalnahu, ama Nuhu yeye akiwaongoza wafuasi wake, tulimbeba ala dhati alwahin wa dusur, tulimbeba katika chombo kilichotengenezwa kwa mabao na misumari. Tajiri biayunina, hichi chombo kilikuwa kinatembea, lakini kinatembea kwa uangalizi na usimamizi wetu. Kwa nini alifanya hivyo Mwenyezi Mungu kwa Nuhu? Jazaan liman kana kufir, hali ya kuwa haya ni malipo analipwa yule aliyokuwa amepingwa na kukataliwa. Wewe si mtume, basi malipo yake yakawa mwanzo wake ni haya. Wala qad taraknaha. Aya zikaendelea katika Suratul Qamari, anasema tukio hili la kuangamizwa watu hawa tumelibakisha na kuliacha linaelezwa katika Qur'ani. Tumeliacha ayatan, iwe ni dalili, iwe ni dalili ya watu wanapokwenda kinyume na amri za Allah waone kwamba Mungu hashindwi kuisafisha dunia yake kwa kuwaondosha wakorofi, kwa kuwaondosha watu wa ndoa za jinsia moja, kwa kuwaondosha wezi, kwa kuwaondosha madhalimu, kwa kuwaondosha wauaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usije ukafikiri anashindwa kuisafisha dunia yake akitaka. Lakini kama tunavyosoma siku zote kauli ya Mwenyezi Mungu, walaula kalimatun sabaqat min rabbika wa ajalun musamma lakana lizama. Lau kama Allah subhana sio anajuta Mwenyezi Mungu, lau si fadhila za Mwenyezi Mungu kwa lile neno lililokwisha kutangulia kwamba ummati Muhammadi hautoangamizwa kama zilivyoangamizwa nyumati zilizotangulia kwa madudu wanayoyafanya ummati Muhammadi, lakana lizama, ilikuwa na wao ishastahiki waangamizwe. Kwa nini wasiangamizwe wakati liwatu imejaa?
Kwa nini wasiangamizwe wakati sihaki imejaa? Kwa nini wasiangamizwe wakati mauaji yaliyofanya akina Firauni waangamizwe, mauaji yako tele? Wanauliwa watu kwa sababu tu ya madaraka, lazima niwe mimi. Kwa nini wasiuawe watu hao? Kwa nini wasididimizwe katika ardhi watu wanaoyafanya kama ya Karuni wamejaa tele? Kwa nini Mwenyezi Mungu asiwaangamize watu? Lakini kalimatun min rabbika, kuna neno la Mola wako limeshatangulia toka azali kwamba ummati Muhammadi unaweza tu ukapewa adabu, lakini sio hilaki. Wa ajalun musamma lakana lizama, ingelikuwa imeshastahiki watu kuangamizwa. Tayib, anatuambia hivyo subhanahu wa ta'ala, wala qad taraknaha ayatan, ili tukio hatukutaka lipotee, ndio maana tukalibakisha tukio hili ndani ya Qur'ani. Fahal min muddakir, kuna yoyote anawaidhika kupitia tukio hili? Au ndio panasomwa tu basi, wewe unapata chochote? Tayib, aya zinatufahamisha hivyo. Wanawazuoni wanatuambia wartafaa almau, maji yakapanda, ala a'la jabalin, kulizidi lile jabali lililokuwa refu kuliko yote, 40 dhiraan, kutoka ule usawa wa lile jabali lenyewe kwenda juu maji yalizidi kwa dhiraa 40. Hata ughurika kullu shay'in, mpaka kikagharikishwa kila kitu. Kwa yule mtoto aliyokuwa na kibri akasema jabali ya asimunia minal ma, na yeye ameondoka. Ndio katika aya nyingine akazungumza tukio hili akatwambia, inna lamma tagha almau, hakika yetu sisi wakati ule maji yalipopindukia kawaida yake, kukipindukia kila kitu katika dunia, hamalnakum fil jariya, nyinyi muliopo msikitini kufika leo mupo humu ni kwa sababu tuliwabeba ndani ya jahazi hiyo. Uzima wetu sisi ni kwa sababu wazazi wetu walimuamini Nabii Nuhu alaihi salam. Hata kama ni mzazi wa 10,000, lakini ulibebwa katika mgongo wako. Ndio maana Mungu anatuambia inna lamma tagha almau, sisi wakati ule maji yalipokuwa yamechupa mpaka, yakapindukia kila kitu, yakafunika vilivyo virefu, hamalnakum, nyinyi tuliwabeba fil jaria, katika jahazi iliyokuwa inatembea. Kwa nini tukawabeba? Au kwa nini tukalileta tukio hili tunawakumbusha? Allah akatwambia linajaalaha lakum tadhkira, tumelibakisha tukio hili kwenu nyinyi libakie kama ukumbusho. Wataiyaha udhunun waiya, na sikio lenye kuhifadhi linatakiwa tukio hili ilihifadhi na kuliweka. Tayib, wanada Nuhu ibnahu, hali ilipokuwa jahazi inatembea, maji yanamwagika kutoka juu, maji yanafufurika kutoka ardhini. Nuhu anaona mwanawe anamkosa. Nada Nuhu ibnahu, Nuhu akamwita mwanawe.
Wakana fi maazilin, na mwanawe alikuwa katika waliojitenga, hawako pamoja naye. Yasemekana ilifika mahala akiwa kwa wajinga wenzie, anasema si nilikwambieni yule mzee msimuone mzima, mie mzee wangu mwenyewe sasa hivi si mnamuona eti kashageuka saramalla. Mtoto anamsema vibaya baba yake kwa makafiri. Alikuwa fi maazilin, ay wanada Nuhun waladahu, mwanawe aliyezama na kughariki alikuwa anaitwa Kanaan. Qila qubaila sairi safina, alimwita kabla ya kuanza safari zake jahazi. Wakana fi nahiyati minha, alikuwa upande ulio nje ya jahazi au mbali na jahazi. Lam yarkab maa almu'minina, Kanaan hakupanda pamoja na waumini. Nuhu anamlingania ya bunayya arkab maana, mwanangu kipendwa, panda pamoja na sisi. Airkabu maana wala tahlik wala tuhlik nafsaka bilgharqi, usiangamize nafsi yako kwa kuigharikisha, ingia ndani ya jahazi. Wala takum ma'al kafirin, usije ukawa pamoja na makafiri. Kwa nini? Fatagharika kama yughrakun au fatughraqu kama yughrakun, utagharikishwa kama watakavyogharikishwa. Haya ni maneno ya Nabii Allahi Nuhu, anamnasihi mwanawe, anamwita kwa lugha ya upendo. Kwa nini anafanya hivi? Kauli ya Mwenyezi Mungu imekuja katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahalikum nara, ziokoeni nafsi zenu lakini na familia zenu, ahali mke, ahali watoto, waokoeni, wasifanywe hawa, msiwaachie, fanyeni kila mnaloweza ili watoto wawe watoto wema, kila mnaloweza ili watoto wamtambue Allah, kila mnaloweza ili watoto wamwabudu Allah, kila mnaloweza ili ahali wamtambue Allah na kumwabudia. Ndiyo qu anfusakum wa ahalikum nara. Mungu akausifu moto na kuni zake ni hatari kubwa. Kwa hivyo, wala takum ma'al kafirin, mwanangu usiwe pamoja na makafiri, utakuja uangamizwe kama watakavyoangamizwa makafiri. Haya ni maneno ya baba. Qala, mtoto kwa kuwa alikuwa na fedhuli, mtoto kwa kuwa hakuwa na dini, mtoto kwa kuwa hakuwa na heshima ya baba yake, alimjibu baba yake, saawi ila jabalin, mimi nitapanda juu ya mlima, ya aswimuni minal mai, mlima huo nikisha kupanda huko juu utanihifadhi kuninusuru na maji. Hayo maji mjinga huyu alijua yatakaa kwa siku ngapi. Kule juu ya mlima atakwenda na chakula cha siku ngapi? Hayo maji aliyajua yatakuwa ya baridi au ya chumvi. Alafu hicho chakula kama atahitaji kukipika atakipika kwa njia zipi? Lakini mtu akishakuwa kafiri, hata macho yake hayaoni, akili yake inakufa. Sawa eh? Akili inakufa, macho hayaoni. Tayib, saawi ila jabalin yaasimuni minal mai, ay saasadu, nitapanda baba, ila raasi jabalin, Atahassanu bihi minal gharqi, ntafanya ngome kwa jabali hilo nisighariki. Dhanna minhu, anasema hivi kwa dhana inayotokana na huyu kijana, anna almaa la yasilu ila ruusi ljibali, kwamba maji hata kama yatakuwa mafuriko, anadhani kama ya jang'ombe, baada ya siku mbili au moja yatakwenda zake. Sio maji ya jang'ombe, haya maji ya gharka. Wanataka kusafishwa wachafu katika dunia. Kwa hivyo sio maji ya maskhara, maskini. Tapanda juu ya milima. Qala Nabii Allahi Nuhu anasema la asima alyawm, leo hakutakunusurika, hakutakuwa na salama, min amrillahi, kutokana na agizo la Allah subhanahu wa ta'ala la kwamba Mungu anataka kuusafisha ulimwengu, kuwaondoa makafiri wote. Dua ya Nabii Allahi Nuhu imekubaliwa. Dua gani? La tadhar ala al-ardhi min alkafirina dayara, na kuomba ya Rabbi, kwa kuwa ushanihakikishia waliokwisha kuamini hakuna atakayeongezeka. Inasemekana ndio wale watu 80, inasemekana walikuwa 72, inasemekana pengine hata watu 10,000 au 10 tu. Ni watu wachache mno. Ni mtume aliyepata watu wachache mno, pamoja na kwamba amekaa umri, hakuna mtume yoyote aliyefanya dawa katika umri ulio mrefu kama wake. Hata alipofika mahala akawa anarejesha ripoti, Rabbi, Bwana wangu subhana, inni maghalubun, kwa hakika nimeshindwa. Nuhu anamwambia Mola wake, nimeshindwa, fantasir, naomba sasa nusura yako, hawa watu sijui watu wa aina gani. Anarejesha ripoti Nuhu alayhi salam, miaka 950 ya da'wa hawakuzidi watu 80. Subhanallah. La asima alyawm min amri llahi, amri ya Mwenyezi Mungu hakuna mtu atakayosalimika nayo, eti kwa sababu umevaa maski. Hutokuwa salama kwa sababu ya maski bwana, eh? Kama Mungu ameshaamua korona hii iwachukue watu 10,000, wataondoka wote. Watu wavae hizo maski, watu wanawe kwa sanitizer, watu watumie kondom. Akitaka Mungu watu wapate ukimwi 10,000 kwa maasi ya haya, basi kondom zitaonekana zinavuja na watu ukimwi utawapata. La asima al-yawm min amri llahi, suala hili ni la Mungu. Hili suala ni la Mungu mwanangu, illa man rahim, isipokuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameamua kumrehemu. Ingia katika jahazi, ndimo wanomoingia watu waliorehemewa na Allah. Ay qala lahu abuhu Nuhu la maasuma alyawmu min adhabillah wala najia min iqabihi, hakuna atakayeokoka na adhabu za Mungu illa man rahimahullah. Wahala bainahuma almauju, baina ya wawili hawa katikati yakapita mawimbi yakawabagua. Sasa baba na mtoto hawaonani. Fakana minal mughraqin, mtoto akawa miongoni mwa waliogharikishwa, miongoni mwa waliogharikishwa, minal mughraqin. Hili neno alilosema illa man rahim, Isipokuwa yule aliyepata rehma za Allah. Wanawazuoni wanasema sisi sote tuko katika rehma za Allah, labda yule atakayekuwa amekufa nje ya Uislamu, huyo itakuwa rehma hizi hakuzipata, kwa sababu sisi sote tulikuwa ndani ya jahazi la Nuhu. Kwa hivyo tulitembea mule kwa rehma za Mwenyezi Mungu, tulikuwa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa atakayetoka katika Uislamu, huyo ndiyo atakuwa hayumo katika rehma za Mwenyezi Mungu. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, wahala bainahuma almauju fakana min almughraqin, ay hala baina nuhin wa waladihi maujul bahari faghariqa, mtoto akaghariki. Waqila, baada ya kusafishwa ulimwengu, agizo la Allah subhanahu wa ta'ala likaelekezwa katika ardhi. Ardhi kusikia kwetu sisi ni majazi eh? Waweza ukasema ardhi inasikiaje? Haina masikio, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni viumbe vyake na vyote vinatii kwake yeye subhana. Waqila ya ardhu, ewe ardhi, ibla'i maaki, sasa yanyonye au kausha maji yako, kwa maana basi zile chemchem zisiendelee kumwaga maji katika uwazi wa ardhi. Sasa kausha maji yako, ibla'i maaki ainshaqi, pasuka ardhi, wabtali'i, na umeze, ma ala wajhika min almai, kile kilicho juu ya ardhi katika maji. Maana maji yalikuja dunia yote ikajaa. Baada ya kujaa, Mwenyezi Mungu akafunga zile chemchemi zilizokuwa zinamimina maji, maji yametulia. Ilipokwisha kusafishwa dunia, akaiambia ardhi pasuka, ikapasuka, maji yakarudi katika ghala zake na stoo zake. Alafu nyie mnaambizana maji hakuna, hakuna maji, nyinyi hampewi maji. Haya yalitoka wapi? Yakaenea dunia nzima, yalitoka wapi? Hampewi maji kwa sababu ya makosa tulionayo, sio kwamba maji hakuna. Mungu aliamrisha mbingu ikamwaga maji, maji yapo mbinguni. Mungu aliamrisha ardhi ikatoa maji, maji yapo ardhini, alafu hayakumwagika hivyo, akaiamrisha ipasuke, akayastoo tena. Walillahi junudu samawati wal ardhi, Mungu ana majeshi tofauti tofauti katika mbingu na katika ardhi. Akiamua kuleta baridi, jeshi lake. Akiamua kuleta upepo, jeshi lake. Akiamua kuleta mafuriko, jeshi lake. Maji ya ardhini yakarudi yalikotoka. Waya samau, na ewe mbingu, aqli'i, kwa maana yazuie sasa, ai amsiki anil matari, acha kunyesha. Mbingu na ardhi vyote vikasikia amri, vikatekeleza amri, na kwa maana hiyo waghidha almau, maji yakakaushwa. Maji yakakaushwa, kwa maana dhahaba, yaliondoka maji fi aghawari lardhi. Qala Mujahidu naqasa almau wa qudhiya alamru, maamuzi ya kuangamizwa makafiri yakawa maamuzi hayo yametekelezwa. Aitamma amrullahi, tayari ilishakamilika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tamma amrullahi biighraqi man ghuriqa, kwa kuangamizwa walioangamizwa, wanajati man naja, na kuokoka waliookoka. Amri ya Mungu ikawa imetekelezwa.
Fa innaka taqdi wala yuqdha alaika, wewe Allah ndiyo muamuzi na maamuzi yako huwa hayakatiwi rufaa wala hayapingwi katika korti kuu. Akisha kuamua Allah, maamuzi ndiyo hayo. Katika Suratu Ghafir Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna, hakika yetu sisi, lanansuru rusulana, siku zote tutawanusuru mitume yetu. Hatutawaacha mitume wetu wadhalilishwe wala wakashifiwe wala wabughudhiwe kupita kiasi. Lanansuru rusulana, wallahi tutawaokoa na kuwanusuru mitume yetu, walladhina amanu, na wale walioamini. Tunaona hapa kauli ya Mungu inathibiti. Nuhu alayhi salam na walioamini pamoja na yeye wamenusuriwa, pamoja na kwamba dunia nzima hakuna mahala palipokuwa pakavu zaidi ya jahazi walimokuwamo wao ndani yake. Lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya, kwanza hapa hapa duniani, wa yauma yaqumul ashhad, na vile vile tutawanusuru waumini na mitume yao siku watakayosimama mashahidi. Kuna siku watasimama mashahidi, siku ngumu sana hiyo. Alyauma nakhtimu ala afwahihim watukallimuna aidihim watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ni siku ngumu sana hii, siku ngumu sana hiyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaahidi atawanusuru mitume yake, atawanusuru waumini. Wakati mwingine waumini wananusuriwa, ikibidi hata kiongozi fulani duniani anaweza akafa ili waumini wapate kunusurika. Kama hujaona matukio hayo katika dunia, inawezekana usione tu, lakini huko duniani washaokolewa waumini kwa kuondoka mtu mkubwa kabisa katika hiyo dunia, ili waumini wanusuriwe. Ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhana, lanansuru rusulana, tutawanusuru mijumbe yetu, walladhina amanu, na wale walioamini tutawanusuru tu. Wanaweza wakateswa, wakabughudhiwa, wakafanyajwe, lakini watanusuriwa tu. Fil hayati dunia, hapa hapa duniani. Wa yauma yaqumul ashhad, na ingelikuwa lugha ya kule mtaani tuseme na kimbembe, hiyo siku ambayo watasimama mashahidi. Haya, kwa nini hawa waumini walinyanyaswa? Kwa nini waumini hawa walibughudhiwa? Kwa nini waumini hawa walidhalilishwa? Kwa nini mitume yangu mukawapiga mawe? Siku hiyo ya kumul ashhad ndiyo patachimbika, watu watatambua, watatajana, hata waliokuwa wamejificha. Kwa sababu gani? Yauma tubla asarairu, siku hiyo wanaosema mimi sihusiki, Mungu atamwambia kaa pale, na mie hivyo hivyo sihusiki, kaa pale. Yauma tubla sarairu, kwa sababu wakati mwingine watu wabaya inawezekana ukawa unaswali nao, ikawa unaishi nao, wakajifanya kwako wema, kumbe wao ndio waliokupanganyia mizigo ambayo wewe imekupeleka pabaya. Sasa siku ile yauma tubla sarairu, anapokuja ile siri kutaka kutoka, mimi sihusiki, unaambiwa kaa pale. Leo unaweza ukajificha. Tayib, yauma yaqumu al-ashhad, siku hii Allah anaitangaza, yauma la yanfa'u dhalimina ma'adhiratuhum, siku ambayo wale wakorofi wote Kule kujitetea kwao hakutawasaidia, kwa sababu Mungu si anawajua wale wakorofi madhalim. Kujitetea kwao, kama walikuwa wanasema hapa ninatekeleza kwa sababu ya bwana fulani, siku hiyo Mwenyezi Mungu anasema kujitetea huko hakutawasaidia kitu. Kwani wewe uliokuwa unatekeleza kwa sababu ya bwana fulani, si ulikuwa unajua unalolifanya haramu? Unalolifanya si ulikuwa unajua halitakiwi? Idh tabarraa alladhina tubiu min alladhina tabau wara'au al'adhab. Na kwa nini wanakataana watu siku hiyo? Wataqatta'at bihimul asbabu, yale mafungamano, huyu bwana mkubwa, huyu bwana mnene, huyu bwana mwenyeji, huyu bwana mwenyewe, siku hiyo yatakuwa hayapo. Bwana mkubwa atakuwa mmoja, bwana mwenyewe atakuwa mmoja, bwana mkubwa atakuwa mmoja. Tayib, yauma la yanfa'u dhalimina ma'adhiratuhum wala humul la'natu. Isitoshe watu hao madhalimu wameshathibitikiwa na laana za Mwenyezi Mungu, wala hum suu dari, na huko wanakokwenda hawana mahala pema hata kidogo. Safari motoni, safari motoni. Jiangalie kabla haujakufika umauti. Kama uko katika madhalimu, rudi kwa Mola wako utubie. Kama ulikuwamo katika wachawi, tubu urejee kwa Mola wako. Kama ulikuwa unafuga vibwengo kuwadhuru wenzio, rudi haraka. Kama ulikuwa mshirikina, ndio fanya mbio kabisa urudi kwa Mola wako. Lakini siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anatangaza kabisa, walahum, watu hao suudari, wana mwisho mbaya, nyumba zao watakazofikia ni motoni mbaya. Tayib, wastawati ala aljudi, meli au jahazi lilitembea likenda likatia nanga katika Jabali Ljudi. Jabali Ljudi wanasema wanawazuoni liko katika karibu ya mji wa Almusul katika Iraq. Miji ilikuwa inatangazwa sana wakati Waislamu walipokuwa wanadhalilishwa katika nchi yao ya Iraq. Ulikuwa unatajwa sana huo mji, ni mji wa ilmu, ni mji wa asli ya dini. Wastawati ala aljudi aistaqarrat safina, jahazi ikenda ikasimama ala jabali ljudii biqurbi lmusul, karibu na mji huo wa Musul. Anatuambia hivyo mufassir. Waqila, pakasemwa, bu'udan lidhalimina. Na waqila, pakasemwa, bu'udan, umbali wa rehma za Mwenyezi Mungu, lilqaumi dhalimina, umewathibitikia wale wote waliokuwa makafiri, watakao kufa na ukafiri, rehma za Mwenyezi Mungu ziko mbali nao kabisa, hawamo katika matarajio ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Waqila, neno qila, bu'udan lilqaumi dhalimina, hii ni jumlatun khabaria, lakini makusudio ni insha. Maana yake kama tunatakiwa tuseme bu'udan lilqaumi dhalimina, wawe mbali na rehma za Mwenyezi Mungu wale wote walio madhalim, na madhalim namba moja ni makafiri wote wenye kumnasibishia Mungu mtoto, wote makafiri hao. Bu'udan, wawe mbali na rehma za Mwenyezi Mungu, lilqaumi dhalimina, ay hilakan wa khasaran liman kafara billahi, wa hiya jumlatun duaiya. Hii ni jumlatu duaiya, kama tunaomba ndiyo maana ya insha.
Tumuombe Mungu kwamba madhalim wawe mbali na rehma za Mwenyezi Mungu. Tayib, kuna maelezo mengi sana katika aya hii, waqila ya ardhu blai maaki wa ya samau aqli'i wa ghidha almau. Katika fani za balagha, katika fani za badii, kwa wale walio na angalau hii tafsiri ndogo tunayotumia, waende wakaangalie katika maneno yanaanzia katika neno latifatun. Ruwiya anna a'rabiyan sami'a hadhihi alaya, kuna bedui mmoja aliisikia aya hii anaisoma mtoto. Waqila ya ardhu blai ma'ak wa ya samau aqli'i alaya. Faqala, huyo bedui kafiri akasema, hadha kalamu lqadirina, haya ni maneno ya wenye uwezo. La yushbihu kalama almakhluqina, maneno haya hayafanani na maneno ya viumbe, yani maneno ya Qur'an kwa namna ilivyozungumzwa aya hii, maneno haya hayawezi kufanana na maneno ya viumbe wa aina yoyote, hawa wawe mafasaha kwa kiwango chochote. Wayurwa, panasimuliwa, anna ibn al-Muqfa'i, mtu mmoja akiitwa jina hilo, wakana afsaha, na huyu bwana alikuwa mtu fasaha katika lugha ya Kiarabu, ahala zamanihi, katika watu wa zama zake. Rama, alikusudia an yuaridha alqur'ana, alete mpingano, yani aandike maneno yatakayopingana na Qur'ani, alafu aseme mimi nimeleta maneno yanapingana na Qur'ani na maneno yangu fasaha zaidi. Fanadhama kalaman, akatunga maneno yake mwenyewe. Wajaalahu, akayajaalia maneno hayo mufassalan, yamepambanuliwa kweli kweli kwa lugha yake. Alafu wasamahu, akayaita maneno yake hayo suran au suwaran, akayaita sura. Famarra yauman bisabiyin, huyo bwana mkubwa siku moja akampitia mtoto mmoja, fasamiahu yaqra'ul aya, akamsikia anaisoma aya hiyo. Farajaa ila baitihi, huyu bwana mkubwa Almuqfi'i akarejea nyumbani kwake. Wamaha ma kana kad badaa bihi, akafuta yale maneno ambayo alikuwa mwenyewe ndio anaandika kupingana na Qur'ani. Alafu wakala ashhadu anna hadha la yuaradhu abadan, nashuhudia kwamba maneno haya hayawezi kupingwa milele. Wama huwa min kalami lbashari, haya maneno si maneno ya kibinadamu. Maneno gani? Madogo tu. Waqila ya ardhu blai maaki wa ya samaa aqli'i. Maneno haya sasa tunapoambiwaga na watu walio na radi, watu waliokuwa wajuzi, watu waliokuwa wataalamu, humsikia mtu akasema nataka kumjibu majibu ya kiilmu. Ukija ukayasikiliza hayo majibu ya kiilmu tofauti na yale maneno yenyewe. Majibu ya kiilmu ni tafsiri ya kawaida. Majibu ya kiilmu, ulete aya, ilo aya ambayo wewe unatoa ushahidi, umwambie mwenzio aya hii nikienda kimaani tafsiri yake itakuwa hivi, nikienda bayani maana yake inakuwa hii, nikienda kibadii tafsiri yake itakuwa hii, nikipita kiswarfa tafsiri yake inakuja hivi, nikitafsiri kinahau maana yake inakuwa hivi.
Ukipita katika fani ndio unatwambia ninatoa radi au jawabu la kiilmu, lakini jawabu la kiilmu unakwenda kuchukua hadithi au aya unaitafsiri kama alivyotafsiri Sheikh Abdallah Faris. Si unatafsiri tu tafsiri ya Kiswahili unajifungia ndani, hii tafsiri yake iko hivi. Hapo bado hujatuambia kama ndio umetujibu kiilmu hivyo. We umetafsiri tu. Alafu we ukisema mwana wa zuoni fulani kasema, ujue na kuna mwana wa zuoni mwingine kasema. Na ndiyo maana ya kutofautiana. Tafsiri za Qur'ani ziko nyingi, sherehe za hadithi ziko nyingi. Kwa sababu gani? Ufahamu wa waliosoma unatofautiana. Haiwezekani duniani kwamba watu wote wakafahamu kama ulivyofahamu wewe. Wangelikuwa na ufahamu huo maswahaba wa Mtume, na maswahaba wa Mtume hawakumfahamu Mtume katika ufahamu mmoja. Utalazimishaje wewe leo? Subhanallah. Lakini zama zikisha kufika, zama zikisha kufika, wazee, jitahidi sana kusimama na dini yako. Zama zikisha kufika, ndugu zangu, jitahidi sana kusimama na yale mazuri uliyoyarithi na kuyakuta kutoka kwa wazazi wako. Zama hizi zinabadilika kila siku, na yale yaliyokuwa ndiyo ibada usishangae leo yakaambiwa hayakuwa siyo ibada. Kwa maana watu dahari ya zama na karne siku zote hizo hawakuijua haki, isipokuwa ukweli na ubainifu umekuja kubainika katika wakati ambao ilmu yenyewe ndogo, katika wakati ambao waumini wenyewe wenye imani ya kweli wachache, katika wakati ambao ukweli wenyewe umekuwa tabu, katika zama ambazo vyakula vya halali kupatikana mashaka, eti leo ndio inakuja kubainika haki, na wanatukanwa wazee wetu akina mzee Aliani hawa hawajui kusoma. Faya subhanallah. Naam. Wanada Nuhun rabbahu, Nuhu alayhi salam alipoona kuto kupata mafanikio ya kuitikiwa na kijana wake kuingia katika jahazi, nada Nuhun rabbahu, Nuhu akamlingania Mola wake. Faqala, akasema, rabbi, ewe bwana wangu, inna bani, hakika ya mwanangu, min ahali, ni katika familia yangu, na wewe uliniambia katika jahazi hiyo pandisha familia yako. Kwa hivyo huyu mwanangu min ahali, ainada Nuhu rabbahu mutadharrian ilaihi, akinyenyekea kwa Allah mtukufu subhana na kutaka hurma na rehma za Mola wake. Faqala rabbi inna bani Kanani min ahli waqad wa'adtani, na wewe uliniahidi ya Allah binajatihim, kwamba familia yangu itaokoka. Wa inna wa'adaka alhaqu, na ahadi zako ni za kweli. Huyu mtoto wangu ndiyo familia yangu, mboni huyu anaangamia? Suala liko hapo eh? Wa inna wa'adaka alhaqu, ay wa wa'aduka haqqun la khulfun fihi, hakuna kwenda kinyume na ahadi zako ya Rabbi. Hapa sijapajua. Wa anta ahkamu alhakimin, lakini wewe Allah subhana, wewe ndiyo hakimu bora. Hakuna mbora wa kutoa maamuzi yaliyo ya haki, yaliyo ya adala, atakaye kuzidi wewe. Anta ahkamul hakimin, wewe ndiyo hakimu bora. Aiwa anta ya Allah a'dalul hakimina bilhaqi. Qal, mtukufu subhana Anamjibu Nuhu, anasema ya Nuhu innahu laisa min ahlika, huyu kijana pamoja na kwamba ni mwanao, lakini sio katika wale ahali wako. Ai qala lahu rabbuhu ya Nuhu inna waladaka hadha laisa min ahlika alladhina wa'adtuka binajatihim, huyu sio katika wale ambao nimekuahidi kwamba na wao na yeye nitamuokoa, huyu hayumo. Liannahu kafirun, huyu ni kafiri, na maadamu huyu ni kafiri ameshakuwa sio ahali wako, sio wa kwako, huwezi kumrithi, hakurithi, pamoja na kwamba iwe katoka mgongoni mwako, lakini huyu sio wa kwako. Liannahu kafirun wala wilayata baina almu'mini walkafir, na hakuna mafungamano baina ya muumini na kafiri. Ndiyo maana mtu wa Kislimu hawezi kumwozesha mwanawe kafiri, wala mtoto wa Kislimu hawezi kuozeshwa na baba yake kafiri, kwa sababu hakuna tena mafungamano wala hawarithiani. Siku hizo utauliza sasa, kama mali mzee kaacha mchemba mwingi, je? Kwa zamani ilikuwa inakwenda baitul mali, lakini sasa hivi baitul mali hakuna. Basi angalau tena atachukua huyo huyo alokuwa karibu yake. Baitul mali haipo na mchemba upo. Tayib, ya Nuhu innahu laisa min ahlika, Nuhu inna waladaka hadha laisa min ahlika alladhina wa'adtuka binajatihim, ambao nilikuahidi wataokoka, huyu hayumo. Liannahu kafirun wala wilayata baina almu'mini walkafir. Innahu amalun ghairu salih, huyu mtoto wako amefanya matendo sio mazuri ya kumfanya aokoke. Innahu amalun ghairu salih. Kuna jumla ya maneno yaliyokadiriwa, maneno yenyewe inna amalahu, hakika ya matendo yake, sayiun ghaira salih, sio matendo mema. Na haokolewi mtu kwa sababu baba yake mtume, wala haokolewi mtu kwa sababu mumewe mtume, wala hatopata pepo mtu kwa sababu mumewe shekhe, wala hatopata radhi za Mungu mtu kwa sababu mwanawe shekhe. Kila mtu atabebwa kwa matendo yake, kila mtu atabebwa kwa amali zake. Ndivyo ilivyo, eh? Kila mtu atabebwa kwa amali zake. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu. Hutaulizwa alilofanya mwingine, labda wewe uwe mshawishi, utakuja kuulizwa kwa ushawishi wako, lakini yake mwenyewe yake mwenyewe na ya kwako ya kwako mwenyewe. Kwa hivyo huyu kijana amalun ghairu salih, amefanya matendo sio matendo mazuri. Pana tafsiri za wana wazuoni hapa nyingi, lakini tunapita hiyo, eh? Ziko tafsiri nyingi, hata hizi za kusema kwamba alikuwa mwanawe kweli, ziko tafsiri nyingi hapo, eh? Zipo tafsiri zinasema hakuwa mwanawe wa kumzaa yeye, ziko tafsiri hizo. Ziko tafsiri hata za kusema kwamba huyu alipatikana kwa nchepuko. Hayo siyo mazuri. Kwa sababu gani? Ile mama yule alifanya nini kule? Wakhanata huma, eh? Wakafanya khiana kuwafanyia mume zao, mke wa Lutu na mke wa nani? Dharaballahu mathalan mraata Nuhin wa mraata Lutin kanata tahta abdaini min ibadina as-salihaini.
Kilichotokea nini? Fakhanata huma falam yughnia anhuma min Allahi shay'a, kule kuwa wake wa bwana mitume hakukuwasaidia waokoke na adhabu. Waqila dkhula nara maa dakhilin. Acha kujivunia Uzanzibari, kuswali hutaki. Ukiulizwa hapa, sie dini imekuja siku nyingi bwana, wacha ije siku nyingi, wajivunie wanaoifata. Soma bwana, wewe umjue Mola wako. Ah, si hapa si wageni wa kusoma bwana. Hapa si bwana, elimu imekuja bwana, imekuja na mjue mjukue Saidina Ali bwana. Wewe unajua chochote kuhusu swala yako? Tumefahamiana eh? Ingekuwa fahari hiyo hata kina Abu Jahali wamezaliwa na mtume hivyo, alafu mji wa Maka wao wote uongo. Tayib, anazungumza hivyo Mwenyezi Mungu, innahu laisa min ahlika innahu amalun ghairu salih, huyu amefanya matendo siyo mazuri, ndiyo yaliyosababishwa kugharikishwa kwake. Fala tasal, usije ukaomba. Fala tasalni, usiniombe mimi, ma laisa laka bihi ilmun, kuomba jambo ambalo huna ilmu nalo, la kutaka huyu haokoke, hastahiki. Fala tasalni, usiniombe, usinitake, ma laisa laka bihi ilmun, ay la tatlubu minni amran la ta'lam, hujui wewe aswawabun huwa am ghairu sawabin. Inni a'idhuka, Nuhu nakupa mawaidha, an takuna minal jahilin, usije ukawa miongoni mwa wajinga. Maneno haya hayafahamishi Nuhu ni mjinga eh? Anapewa nasaha ili asije akawa miongoni mwa wajinga. Tumefahamiana jamani? Tayib, ai unabbihuka wa ansahuka khashyata, kwa kuchelea, antakuna minal jahilin, usije ukawa katika wajinga. Qala fi tashil walaysa fi dhalika wasfun lahu biljahli, maelezo haya yasije yakafahamika kwamba tayari Nuhu alisifiwa ujinga, bal fihi mulatafatun wa ikram, bali ndani ya maneno haya kuna upole wa Mwenyezi Mungu, lutufi ya Mwenyezi Mungu na ikramu ya Mwenyezi Mungu, na kupa ili angalizo isije ikafika mahala ukawa katika wajinga. Tunafahamiana? Qala rabbi, Nuhu akarudi kwa Mola wake akasema, ewe Bwana wangu, asili yake ya Rabbi, ewe Bwana wangu, inni a'udhu bika, nataka hifadhi kwako, najilindiza kwako, an as'alaka, kuja kukuomba jambo, ma laisa li bihi ilmun, jambo ambalo mimi sina ujuzi nalo, wa illa taghfira li, na kama hukunisamehe kwa hili ambalo nilishaanza kulizungumza, watarhamni, na kama hukunirehemu, akum minal khasirin, ya Rabbi, bila shaka nitakuwa katika waliokula hasara. Naomba rehema zako, naomba msamaha wako. Nuhu alayhi salam hajakosea, lakini aliomba kwa maelekezo tu aliyopewa na Mola wake. Anarudi kutadharai kwa Allah subhana, naomba msamaha wako ya Rabbi. Watu wanaojua haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mimi na wewe tusiojua haki ya Allah, leo unakufuru hili, kesho unavamia lile, kesho kutwa unafanya balaa lile, hata wasiwasi huna, kama kwamba una uhakika wa maisha na mipango fulani, utaishi mpaka miezi fulani vile, huna wasiwasi. Subhanallah. Tumalizie hapo, wa illa taghfira li, kama hukunisamehe, Watarhamni, na kama huku ni rehemu, akum minal khasirin, ntakuwa miongoni mwa waliokula hasara. Qila, ndipo pakasemwa, ya Nuh, ewe Nuh, ihbit bisalamin minna, shuka katika jahazi hili ukiambatana na amani na salama zinazotoka kwetu sisi. Pia wanawazuoni wanasema aya hii na maneno haya yanamhusu kila Muislamu aliyokuwamo ndani ya jahazi ya Nuhu, naye ameambiwa hivyo hivyo, shuka katika ardhi kwa mara nyingine ukiwa umeambatana na nini? Maasalami min Allah, pamoja na amani zinazotokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu mtu anajifaharia salama yangu, amani yangu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala huwa salam. Bisalami minna aihbit mina safinati bisalamatin wa amni wa barakatin alaika, na baraka unashuka nazo zikiwa juu lako. Sisi tumekuja duniani kwanza tuna amani kutoka kwa Allah subhana. Tumekuja duniani tukiambatanishwa na baraka. Vipi leo bahari isivue? Vipi leo mvua isiwepo? Na tumekuja na baraka. Vipi leo ardhi ionekane imechoka? Kwa nini ichoke? Tayib, anatuambia hivyo mwenyewe subhanahu wa ta'ala, wa barakatin alaika wa ala umamin mimman ma'aka, salamu hizo na baraka hizo ziwe pamoja na wale umma ulio pamoja nao katika jahazi. Anaambiwa Nabii Allahi Nuhu, wa ummatun wa umamun, ndio wa umamun, na ziko nyumati zitakazozaliwa baada ya kushuka katika dunia zitakuwa makafiri. Sanumatiuhum, na wao tutawapa starehe zao za dunia. Hata wale watakaozaliwa tena wakakufuru, sanumatiuhum, tutawapa na wao starehe. Thumma yamassuhum, sio kisha itakuja kuwakamata minna, kutoka mbele zetu, adhabun alim, adhabu yenye kuumiza. Allah inaimalizia kisa kwa kusema tilka min ambail ghaibi. Habari hii ya Nuhu ni habari za mbali sana, sio za jana na juzi. Min ambail ghaibi, ni katika habari za mbali mno. Ay hadhihi alqissa wa ashbahiha wa ay hadhihi alqissatu wa ashbahuha, na mfano wa kisa kama hivi, min akhbari alghuyubi asalifa, habari za mbali zilizotangulia, allati lam tashhadha, wakati zikitokea Muhammadi hukuwapo, hukuzishuhudia, kuzielezea leo maana yake ni hoja na ni dalili ya kuwa wewe ni mjumbe wetu. Nuhihi ilaika, lakini tunakufahamisha habari hizi kwa maana nuallimuka biha, tunakufahamisha ya Muhammad biwasitati lwahyi, kwa kupitia wahai. Ma kunta taalamuha, wewe Muhammad hukuwa unazijua. Anta, wewe Muhammad, wala qaumuka wala ummati Muhammad hawakuwa wakizijua, min qabli hadha, kabla ya kuja kisa hichi kupitia katika Qur'an. Fasbir, matatizo yanayokufika Nuhu yalimfika, matatizo yanayokufika Hudi yalimfika, matatizo yanayokufika na Saleh yalimfika, matatizo yanayokufika Lutu yalimfika na wengine. Fasbir, wewe kuwa na subra, pigania kuitangaza dini ya Mola wako, simama na wafuasi wako katika kuipigania dini ya Mola wako. Innal aqibata, hakika ya mwisho mzuri, matokeo mazuri, lilmuttaqina. Mungu anasema hayo, Mungu amewaandalia wacha Mungu peke yao ndio watakaokuwa na mwisho Ulio bora na mzuri, kama ilivyokuja katika Suratul Hijri. Mtukufu anatuambia innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bisalamin aminin. Wanazaana ma fi sudurihim, watu wa peponi hao. Allah anasema zile chuki chuki ndogo ndogo zile, unajua hata ukiwa mcha Mungu hapa duniani binadamu haukuachi na wewe, Viko vichuki chuki. Sasa lakini wakati wa kuingia peponi Allah anasema wanazaana ma fi sudurihim min ghillin, vile vijimfundo mfundo vile, ikhwana, watakuwa ndugu kabisa, ala sururin, wawe katika makochi bora kabisa, mutakabilin, hali ya kuwa wameelekeana, wanaenjoy, wanastarehe, la yamassuhum fiha nasabun, hawatapata tabu yoyote, wama hum minha bimukhrajin, wala humo katika pepo hawatatolewa. Anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu. Lakini huwezi kupata haya mpaka uwe na sifa gani? Fasbir, kuwa na subra ya kuacha zinaa, kuwa na subra ya kuacha ulevi, kuwa na subra ya kuacha unga, kuwa na subra ya kuacha bangi, kuwa na subra ya kuacha kusema uongo. Subra katika machafu yote acha, alafu uwe na subra ya kushikamana na toa ya Mwenyezi Mungu. Mungu anatuelekeza kwamba fasbir innal aqibata lilmuttaqin. Naomba nivumiliwe hapo, nimezidisha dakika, nisamehewe insha Allah, kwa sababu tulikuwa tunataka kesho tuje kuanza kisa cha mtume mwingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.